Kuna mambo mengi adui anajaribu kuinuka. Na adui siku zote huwa mfuati mtu ambaye haendi kokote. Adui huwa mfuati mtu asiyekuwa na nyota. My brother and my sister, alaka supra ketia kata. Mnaokuja kuabudu mahali hapa, kama kuna hizi ishara uko nazo, kama kuna vita inainuka juu yako, kama kuna magumu unayapitia, listen to me and listen to me. Usije ukakata tamaa, usije ukarudi nyuma ukadhani Mungu hayuko pamoja na wewe.
Oh yes.
Kadiri unavyokwenda mbele, ndiko vita inaongezeka.
Oh yes. Oh yes.
Na vita yako inavyoongezeka, ndiyo kuinuliwa kwako.
Oh yes. Yes.
Kila vita ya aina yoyote iliyosimama mbele yako, usiweze kufanikiwa, usiweze kubarikiwa, usiweze kusonga mbele, usiweze kukumbukwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Somebody shout fire.
Fire.
Wewe kama Mkristo, battles yoyote, vita yoyote inayokuja mbele yako isikufanye ukarudi nyuma. I've seen leo wa Kristo, vita ndogo nyumbani kwake, vita ndogo ofisini kwake, vita ndogo kanisani, anarudi hata, wengine hata kanisa anarudi. I don't want that church. Sirudi tena kanisani. Ukiona vita yoyote, kila unachofanya kuna vita inainuka. Kila unachoanzisha kuna vita inainuka. Ujue kabisa namba moja, Mungu yupo pamoja na wewe. Mungu yupo pamoja na wewe. Namba mbili, ujue kambi ya adui imejua kuna sehemu unaenda. The Bible says kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, baada ya Kristo kuzaliwa, mamajusi walipoona nyota yake, maandiko yanasema Herode akataka sana kujua mambo ya huyu mtoto, maana alijua huyu mtoto kesho anakuja kuwa nani? Mfalme. Ukiona unafuatiliwa, ujue nyota yako imewaka.